Na hatua ya serikali ya Kenya kukaidi maamuzi ya bunge na kutoza Wakenya ushuru zaidi wa mafuta inaendelea kushutumiwa vikali. Wakenya katika mitandao ya kijamii wakimtaka waziri wa fedha Henry Rotich kufutwa kazi. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi, Kenya.
Gharama ya maisha nchini Kenya inatarajiwa kupanda zaidi kuanzia wiki hii kutokana na ushuru mpya wa mafuta ya petroli, licha ya wabunge kusitisha mpango wa serikali wa kutaka kuongeza bei. Hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi hasa mwezi huu wa Septemba, wakati bidhaa za mafuta zitakapoanza kutoza ushuru mpya wa ziada. Hii ni kutokana na kuwa ongezeko la bei za mafuta husababisha kupanda kwa bei za bidhaa za kimsingi kutokana na gharama za usafirishaji wa bidhaa hizo. Bei ya petroli ilikuwa 113 kwa lita jijini Nairobi na viunga vyake, na sasa imeongezeka hadi 130 mwezi huu wa Septemba.
Kwa Kenya tunaumia. Sasa unaona kama sasa nimeweka 1000 hata haijafika 10 liters. Kwa hivyo ukiangalia kama sasa hivi kutoka hapa mahali nitaenda, itabidi niende niweke mafuta tena.
Hii inamaanisha kuwa bei za bidhaa muhimu kama vile mafuta, unga, sukari, maziwa na mboga katika masoko, usafiri miongoni mwa zingine pia zitapanda, wauzaji wakipitisha gharama kwa wanunuzi.
Kuongeza bei ya mafuta sasa huko ni kunidhulumu kazi yangu, kwa sababu hii kazi yangu ipati chochote. Nitakuwa nalipia mahindi alafu najilipia mimi mwenyewe.
Kwa Wakenya wanaojisatiti kupata angalau pato la siku, wameshutumu agizo la Wizara ya Fedha na kuwataka wabunge tena kujadili swala hilo hadi pale mpango huo utakapofutiliwa mbali.
Kuna huzuni sana na naomba sana wale wabunge ambao tulielect last time, naona wamenyamaza sana, hawazungumzii hiyo maneno. Ya, wanafaa wazungumzie hiyo maneno kwa sababu inatufinya sana, sababu mtu wa chini sisi tumezoea kutumia hiyo vitu na inafanya kila kitu inapanda juu.
Kutozwa ushuru kwa asilimia 16 kwa mafuta ya petroli inadaiwa kupendekezwa na shirika la International Monetary Fund kwa madai kwamba ingeboresha uchumi wa nchi.